Nestled in the Aberdare Ranges, the farms in Kinangop, Nyandarua County, have for long produced one of the country's important staple crops, the potato.
Rĩgĩcoka rĩgĩũka.
But the good potato fortunes have clearly been peeled off due to climate change that has created unpredictable weather patterns and dwindling profits for the farmers.
Sasa ni kwenda tu hata akisafiri.
Many of them say the crop has been blowing holes in their pockets and have been looking for alternatives. Fruit farming is now a sweeter venture. Farmers like Eddie Kamau are now trying their hand in growing the pepino melon.
Sisi tulikuwa tunakuza hii ili tupigane na hali ya umasikini, sababu viazi, mboga zimetupatia hasara kubwa sana katika maisha yetu. Zote tumekuwa wakulima wa viazi kwa muda mrefu sana. Viazi inakuwa kwa muda wa miezi 4 ama 5, na siku hizi ukiangalia katika eka moja inatoa viazi vichache sana, about 20 to 30 bags.
He says the fruit takes a shorter time to mature. It is also less labor intensive.
Hatutarudi kwa viazi tena, tunaenda viazi ikipungua, ile viazi itakuwa ni ya mama tu ya kukula, mboga ya mama ya kukula. Sasa tutakuwa sisi tunakuza matunda and we embrace fruit growing kwa sababu ya climate change. Mungu ametusaidia upande huo, sababu tunaweza sema itakuwa ni alternative farming yetu.
The pepino melon is said to be rich in vitamins, potassium and iron and has a low calories content. A kilogram sells for about 50 shillings. Eddie says he harvests about 200 kilograms every week from his quarter-acre plot. He says it's more decent than what he ever got from potato farming.
Shiro ndũkũrara tĩri rĩu.